Habari zenu, karibuni sana katika tamasha la skuli ya International School of Zanzibar. Kila mwaka tunafanya tamasha hii kwa ajili ya kutayarisha kwa kipindi cha Christmas na pia kukutanisha watu wa jamii yetu ya skuli na wengine ambayo wanaishi hapa Zanzibar wanatafuta vitu kama hivi, wanakuwa wanakaribishwa, tunakuwa na chakula, tunauza vitu, kuna burudani kwa watoto na pia ni sehemu tu ambayo unaweza kuja kuonana na rafiki zako, kuzungumza, kukaa chini, kupiga story na nini. Naomba niwafahamishe kidogo kuhusu skuli yetu International School of Zanzibar. Hii skuli imeanzishwa na wazazi na ilikuwa watu ambao wametokea nje wanatafuta nafasi ya kuwasomesha watoto wao ili waweze wakiondoka Zanzibar kuingia kwenye shule za kawaida kwenye nchi zao. Lakini zaidi ya hapo, skuli imekuwa miaka 30 nyuma tumeanza kujenga kwamba hapa kunakuwa na watoto wa kutokea nchi mbalimbali, lakini pia tuna Wazanzibari wengi ambao wanakuja hapa na wanasoma, labda kwa sababu wanapenda ile watoto wanajifunza kwa Kiingereza, pia wanapata nafasi za kutafuta chuo nje, na pia wanapata ile kuchanganya na watu ambayo inasaidia sana, kwa sababu hata hapa unaweza ukamkuta Mkorea, unaweza ukamkuta Mchina, unamkuta mtu ametokea Ujerumani, unakuta Mzanzibari ambaye ametokea nje na Wazanzibari ambao wanaishi hapa hapa.
Craft fair ya leo ina umuhimu mara tatu tuseme. Mara ya kwanza ni kwamba inawapa wazazi, walimu pamoja na wanafunzi fursa ya kufahamiana. Sawa? Kwamba wakati mwingine unajua katika pilika pilika za kila siku mtoto anaweza asijue mzazi wa rafiki yake. Wakati kama huu wanafahamiana. Alafu la pili ni kwamba Craft Fair inatoa nafasi kwa wafanyabiashara hata wale wadogo wadogo. Wanaweza akaja mtu hana uwezo wa kwenda kwenye tamasha kubwa, lakini hapa anapata mwanzo. Mtu anajenga kujiamini. Sawa, kwamba mimi wakati huu nimeanza kidogo, lakini na mimi naweza nikakua. Alafu la tatu, kama skuli tunapata nafasi ya kutangazia umma wa Kizanzibari kwamba skuli hii sio tu kwa mzungu. Hata na wewe mtu ambaye ni Mtanzania, ni Mzanzibari, una uwezo wa kuleta mwanao akasoma kwenye skuli hii, kwa sababu skuli hii si ya watu ambao tuseme ni ya watu wachache, hapana.
Naitwa Mwatima Juma na nakaa Shakani Zanzibar. Ni mkulima wa kilimo hai wa mboga mboga. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana kupata nafasi kuwa hapa ili kuweza kuonesha nini tunachokifanya na matunda yetu tunayozalisha, na inatusaidia vile vile katika kupata soko, na inatusaidia vile vile kupata kuelimisha watu kwa nini wale chakula kilicholimwa kwa kilimo bora.
Leo nimefurahia sana kuona ngoma za kiasili za Zanzibar. Tumecheza kama vitu kama ifola na ukuti, yani ile michezo ya zamani ambayo huioni sana siku hizi. Kwa hivyo nimefurahi kwamba International School wameleta hata zile, yani hatuja focus tu kwa traditions za watu wengine, lakini pia tumeleta traditions zetu.
I'm David, and I'm this year's president of the Student Council. Student Council used this opportunity of the craft fair to sell one of its main initiatives today, this year, and it is producing water bottles. Now we do this to give everyone the chance to have refillable water bottles. It's a green idea so that no more plastic bottles will be bought as much or are lying around on the campus. And it's also an opportunity for people out of this community to represent their school from where they come from. And it's this personalized experience which we want to enable our students and also parents or other members of this community to go through.
Naitwa Sami, nasoma International School of Zanzibar. Nimeanza kusoma nursery mpaka form 1. Walimu wazuri wanatoka sehemu mbalimbali, Kama South Africa, UK, Ufaransa. Karibuni katika skuli yetu ya International School of Zanzibar.
Karibuni sana. Tuna milango yetu iko wazi kila siku. Weekend of course tunapumzika, lakini Jumatatu mpaka Ijumaa karibu, tutakutembeza kwenye skuli yetu, tutajibu maswali yako na inawezekana kwamba wewe utakuwa mtu wa mzuri sana wa kuingia kwenye jamii yetu na kuweza kujua huduma zetu za skuli ya International.